Wa Mazingira TV, leo tupo kwenye event ya mazingira ambayo ni BeachCleanUp. Tupo maeneo ya Kidimbwi, kata ya Kawe, na hapa nipo na mdau wa mazingira na mwandaaji pia wa shughuli ya leo. Habari?
Nzuri.
Ehe, vipi unaonaje hii swala la leo mlolifanya?
Binafsi naona ni swala kubwa na vile vile ni swala ambalo limeleta mwitikio mkubwa wa watu. Hivyo kama sehemu ya waandaaji wa hili tukio tumepata furaha kubwa sana ya kuona mwitikio mkubwa wa wananchi, viongozi, wadau mbalimbali wa mazingira na watu wote ambao waliguswa na wakaona ni muhimu kuweza kufika leo kwa ajili ya kusafisha ufukwe huu wa bahari.
Aha, kumekuwa na dhana, kwa mfano kama kwenye mtandao tunaona watu wanakuja kusafisha fukwe, lakini lengo lao halisia linakuwa tu ni kupiga picha mbili tatu, kuonyesha mtandaoni, kuonekana wamefanya jambo, lakini ni kwa ajili tu ya picha. Kwa upande wenu nyie lipoje?
Kwa namna mimi ninavyolichukulia swala la usafi wa bahari, kwa maana usafi wa fukwe, ni swala ambalo sio tu ile kuondoa zile taka, lakini ni sehemu vile vile ya kuhamasishana, kuelimishana juu ya umuhimu wa kuwa na mazingira ya bahari ambayo ni safi. Sasa kwa maana tukio kama tukio lenyewe linakuwa lina maana kubwa, ukiachana na lile zoezi lenyewe la kufanya usafi. Lakini ndo maana halisi ya tukio la usafi wa fukwe. Yaani kupiga picha au kufanya namna yote ile au kushirikisha watu wengine hiki kinachofanyika hapa, binafsi naona ni sehemu pekee ambayo ujumbe unawafikia watu wengi zaidi. Basi watu wakifika kwenye kufanya shughuli kama hizi wajitahidi kuweza kuchukua matukio ambayo ni ya msingi, ambayo yatatoa hamasa kwa watu namna ya kuhifadhi fukwe zetu. Nafikiri hiyo italeta tija zaidi na matukio haya yatakuwa yana maana zaidi na yataleta mchango mkubwa zaidi katika kutunza mazingira ya bahari.
Je, hii leo ni nguvu ya soda ama tu tunajua tena ile kwa muda mchache tunaonekana leo, lakini tunakuja kuonekana tena labda baada ya miaka kadhaa mbeleni. Kwenu upande huu ulipoje?
Hapana, kama nafikiri hili ni swala endelevu, na nafikiri na toka mwaka huu umeanza, nadhani kuna matukio kama haya yameshafanyika mengi, na ni wadau sisi kama sisi ndio, kwa maana sisi miongoni mwao tunafanya hivi vitu toka vimeanza, na naamini kabisa vitaendelea. Sio swala ambalo litakuwa ni leo, baada ya leo tena itakaa kimya labda mpaka mwakani. Hapana, ni swala endelevu, na hata viongozi ambao walikuja hapa wamesisitiza kwamba hili swala liwe endelevu, kuanzia wadau wa mazingira na watu wanaoishi pembezoni mwa fukwe wahakikishe kwamba wanashiriki kikamilifu ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya fukwe yanakuwa safi na salama.
Aha, asante sana Carlos.
Asante sana.